Kendembwe za kwetu.
Kutoka maeneo ya Mbagala Kizuiani Kindembwe, kwa siku ya leo tupo huko na katika pita hapa na pale tukaja tukalifuma ama kulikuta tukio. Sijajua kaka huyu amekutwa na kitu gani, lakini si mbaya kwa sababu mimi nimemkuta chini amekaa analia. Shida ni nini sasa?
Shida kubwa, nilikuja huku na mjomba wangu kwa masuala ya gereji. Lakini tulipotoka kule nyumbani nilianza kumwambia mamangu mzazi kwamba mimi nahitaji kurudi kwenda kufanya kazi mjini, kazi ya gereji. Nilivyotoka kule mama akaniambia kwamba kule kuna mjomba wako wewe Bakari, nimezaliwa naye tumbo moja na hizo ndo zilikuwa kazi zake kubwa. Ingekuwa vizuri ngoja tutafute mawasiliano naye, tukishampata tu nitakwambia. Nikamwambia basi sawa, tukakubaliana. Kweli mama baada ya kutafuta namba zake akamempata. Baada ya kumpata akamwambia kwamba Ali anataka aje kuja mjini kufanya kazi ya gereji. Akamwambia kama huko anataka kuja kufanya kazi ya gereji, huko inabidi atafute 180,000 gereji kujifunza na hela. Mama akamwambia wewe kwa lini unaweza ukaja huku kuja kumchukua? Maana ukitoka huko uje tu kuja kumchukua. Mjomba akasema kama hela itakuwa iko tayari basi mimi nitatoka huku dada. Mama akamwambia wewe njoo tu, funga safari njoo. Kweli ikabidi baada ya kukata simu mama akaingia katika masuala ya vikoba yale. Kula kama ameenda amechukua 280,000. Alipokuja akanipa maelekezo kwamba hii 180,000 utafanyia kazi ya gereji, utampa mjomba wako. Hii 100,000 utapanga chumba. Kweli baada ya kukubaliana kutokana na sisi, baba akaoa mke mwingine wa siku anakuwa mafia kwa mamangu mwingine wa siku analala huko. Tukabidi naye tumjulishe baba kwa maana ile swala tayari ishafikia baba, tushai kumdokeza kwamba nataka tufanye kazi ya gereji mjini. Baada ya kutoka hapa, baada ya kumjulisha baba, baba akawa ametoka kule akasema basi siku atafika basi tutakuja kukutana na mimi asiondoke siku hiyo hiyo. Kweli mjomba akawa kesho yake akawa ametoka huku mjini kuja kule nyumbani Kwale. Baada ya kuja kule tukawa tumekaa, kwenye kukaa akapewa, tukampa maelekezo mama jinsi alivyopata ile, maana huyu ana 280,000. 100,000 apange chumba na hii 180,000 nini masuala ya gereji. Sawa, ikabidi na akaambiwa hapa usiondoke, baba yake anakuja. Kweli baada ya baba kutoka kwenye masuala ya uvuvi akawa amefika pale. Wakawa wamekutana, akawa ameongea. Baada ya kuongea akamwambia kwamba huyu Ali huko mjini anaenda unaenda kukaa naye au unampangia chumba. Jibu la mjomba akasema mimi huyu nikifika kule nitakaa naye kwa sababu mimi mke wangu na mtoto nishamwacha. Kwa hiyo nakaa peke yangu nitakaa naye. Baada ya hapo ikabidi baba aseme wewe huyu mtu mzima na mwanaume naye mwanaume, mtakuwa mna mambo yenu, mnakaa mnaoneana aibu. Yeye na mambo yake anataka kufanya na yeye na mambo yako anataka kufanya. Kwa hiyo mimi nitatoa 100,000. Hii 100,000 hii atapangiwa godoro, anunue godoro na apangiwe chumba na hela alompa mamake
Kwa kuondoka pale na 380,000.
380,000. Na baba akatoa 15,000. Akasema hii 15,000 anunuliwe simu, maana hajawahi kutumia simu kwa sababu alikuwa na ugonjwa wa kuanguka.
Na kweli hujawahi kutumia simu tangu umezaliwa mpaka umefikia hapo ulipo?
Mpaka hapa nilipo kwa sababu nilikuwa na matatizo ya kuanguka anguka.
Kutoka Rufiji mpaka Dar ukaingia mjomba ulikutana naye, umetoka Kisiju. Kisiju ulitoka lini mpaka ukafika Dar? Na mjomba mliwasiliana naye vipi mpaka mkaonana?
Mjomba alitoka huku kufika kule. Na tangia niingia hapa mimi leo na siku ya 5. Tangia nitoke kule nyumbani kuja hapa. Baada ya kutoka kule yale masuala kuwa vizuri, ikabidi baba atoe ile 115,000, nikaa na 395,000. Tukajiandaa kwenye mabegi, begi la nguo. Siku ilivyofuatia tukawa tumetoka wote. Asubuhi tumewahi kunywa chai pale pale nyumbani, tukapanda mashua tukafika pale Kisiju Pwani. Baada ya pale tulivyoshuka tukapanda gari mpaka Mbagala. Pale Mbagala tulipofika njiani akaniambia mjomba, tunapanda magari ambapo mimi napokaa. Kweli ikabidi nilipopanda naye gari akaniambia kwamba mjomba, mimi siwezi kukupeleka napokaa sababu kule na mke na mtoto mmoja na chumba changu mimi kimoja. Nitakufikisha guest baada ya siku mbili, masuala yote nitakuwa tayari nimekuwekea sawa.
Na kipindi chote hicho alikuambia kwamba hizo pesa nipe mimi ama ulikuwa unazishika wewe mwenyewe?
Hapa na ile pesa ilikuwa pamoja na nguo zangu, kwa maana begi nilikuwa nimelivaa. Baada ya kutoka tulipofika, baada ya kukubaliana akaniambia bwana, hapa utafika guest baada ya siku mbili. Nikamwambia kwanza mjomba, ingekuwa vizuri mimi ningefika kwako ili tatizo lolote litakalonikuta mimi kwako nakujua. Akaniambia wewe twende, masuala yote yatakuwa vizuri. Ikabidi kweli tuongozane, nikakubaliana naye, tuliongozana mpaka guest, tukaandika majina.
Tukapewa chumba. Baada hapo akaniambia mjomba pumzika kutokana na safari ile mbali, wewe pumzika, mimi nikafuatilia maswala. Baada hapo mimi nitakuja kukujulisha. Nikamwambia basi sawa. Kabidi mimi nilale, ameondoka. Baada ya kuondoka mimi kwenye jioni jioni nikaa nimeamka, aliniachia na hela ya kula pale ya jioni ile nikiamka. Kweli majirani nilivyoamka nikawa nimetoka nje nikanunua pale viazi, nikarudi pale pale ambapo tulipofikia. Baada ya kukaa jioni kwenye majira kama saa 10 na saa moja moja akawa amekuja. Akaniambia sasa mjomba, ile masuala yote nimeshakamilisha. Pale gereji nimeambiwa nipeleke hela, pale kwenye chumba nimeambiwa wewe tu nikufikishe uone chumba chako kama utaridhika nacho. Nikakubaliana naye. Kabidi anunulie chakula kwa usiku ule ili kuamkia siku inayofuata. Akaniambia wewe kula, mimi naondoka kwanza. Asubuhi nitakufuata ili nifike pale napokaa mimi na ukapaone pale gereji na ukaone kwenye chumba ambacho nilichokuombea. Kweli ikabidi mimi niende nilale. Baada ya kumaliza kula akawa ameondoka kwa usiku ule. Kweli nilivolala asubuhi akawa amekuja. Akaniambia mjomba, twende tukanywe chai. Baada ya kunywa chai tutachukua mabegi yetu kuondoka. Tukaacha begi ndani tukawa tumeondoka. Nimeenda kule, yeye anakula na mimi nakula. Akaniambia ngoja nitoe hela Tigo Pesa hii ili nije hapa tulipe. Kwenye ile kuondoka kwenda kutoa hela Tigo Pesa akaja enda. Akarudi kule ambapo tulipofikia guest. Akachukua ile begi ambayo ilikuwa na nguo pamoja na hela, akabidi aondoke. Baada ya kuondoka mimi pale hotelini nimekaa, yule mama anataka hela yake. Kila anayeingia pale ananikunja, mwenye kunipiga ananipiga. Sehemu kama hii nimevimba. Mwingine anakuja tu ananigonga na chombo chochote kilichokuwa pale. Kuna baba njiani akaa anapita, alivyoona ule ugomvi akabidi, jamani, kwani kuna tatizo gani? Alivyohadithiwa akachukua na mimi maelezo yangu, akasema kwani bei gani? 2300. Akabidi baba atoe hela akalipa, akaniambia wewe ondoka. Mimi ikabidi nirudi pale nilipofikia pale guest. Baada ya kufika pale naambiwa bwana, hapa mbona chumba kisharudishwa na yule mlisema hapa mlisahau mabegi, kakupeleka anapokaa mlisahau mabegi. Nikamwambia mimi yule kwake sijafika, mimi kwake yule sikufika. Kanitoa nyumbani na ndio siku anonileta hapa na nipo hapa nilipofikia. Na nilimwambia masuala kwake, akaniambia wewe twende kwanza, tukipata chumba masuala yatafuata.
Wakati unaondoka nyumbani haukukumbuka kuchukua mawasiliano aidha ya baba pale nyumbani au mtu wa karibu na pale nyumbani ili iwe rahisi wewe kuweza kuwapa mrejesho kama huo ambao unakutana nao huko jijini?
Ile nilikuwa kwa pale pale sijakumbuka, lakini kutokana na simu ile nilisema nakuja kununuliwa na yeye atanisajilia laini, kwa maana nilitegemea naye namba kila kitu nitachukua. Kwa hiyo kule mimi nilikuwa sijatoka na mawasiliano.
Nitarudi kwako. Wakati nafika hapa mimi nimekutana na kundi tu la wananchi ambao wamekusanyika maeneo haya. Nataka nizungumze na mama hapa. Sogea hapa kidogo tuweze kuzungumza kidogo. Haya ambayo ameyazungumza huyu kijana, unayamini kwa asilimia ngapi?
Mimi naamini kwa 100%. Kwa sababu kijana kama huyu haezi kwa kweli kuongopa. Mimi nahisi kwa kweli atakuwa mjomba wake kweli kamfanyia hivi. Hey, jamani sio vizuri. Kama kweli mjomba wake kweli kitendo alichokifanya sio kizuri.
Anazungumza yeye lakini chozi unatoa wewe kama mama, imekugusaje?
Yaani inaniuma. Inaniuma sana. Yaani ningekuwa na uwezo mimi ningempa hiyo hela akaondoka.
Unajisikiaje ingelikuwa ni mtoto wako wa kiume amefanywa kitu kama hiki ambacho amefanywa huyu?
Yaani kwa jinsi mimi ninavyosikia, na angekuwa ni mwana hali ni mtoto wa mwenzangu, mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Angekuwa ni wa kwangu mimi na yule ni ndugu yangu. Tukakutana hivi. Sijui. Roho zangu kama zangu.
Hizi ni ngendembwe za huku kwetu kutoka maeneo ya Mbagala Kizuiani. Hebu niambie, unahisi huyu mjomba kitu gani ambacho kimemsukuma yeye kwenda kusema tumesahau haya mabegi hapa, akabeba mabegi yote na pesa zote akaondoka nazo, akamwacha mwenziwe kwenye mataa kama hivi?
Yaani mimi ninavyosema kwamba ni roho ngumu tu. Ana roho ya ujasiri. Kama kweli mtoto wa ndugu yake, hata kama sio mtoto wa ndugu yake, mtoto wa mwenzio ni wa kwako. Haizi akamfanyia hivyo. Hapa Dar es Salaam matukio kibao yanatokea. Leo hii huyu kupigwa angeuliwa? Ingekuweje? Na mimi nasema yani sijui tu ni kitu gani. Ina maana hata huyo mzazi wake, ina maana huko alipo lazima anampigia yule mjomba mtu labda simu. Anamwambia yuko vizuri tu, hana tatizo. Kumbe mtu anazalilika kama hivi.
Tunaambiwa kwamba mjomba ni mama pia, tunaamini hivyo kwamba mjomba ni mama, lakini tunaona leo hii mjomba amemtelekeza mtoto wa dada yake.
Ni kweli.
Wakati unatoka unakotoka ukaja ukamkuta hapa kijana watu wamekaa analia, ulijiuliza kwanza kwani pana tukio gani hapa?
Ni kweli nilijiuliza tena, nilifikiaje? Nilisema hivi, yule ni kaka. Ni kama ni vile ni mchanga ni mwingi, ni kweli ile ni hela ya kwake akalewa au ni nini? Lakini kufumba na kufumbua nilirudi nyuma. Na nikawa nao pamoja, nikasema jamani, hebu kwanza tumwangalieni afu tumwachie Mungu. Haya, hiki ni nini? Ni kweli ukaungana na nini? Songamano wa kutaka uji. Na ni kweli uji amekunywa. Na kweli alivyokuwa ameongea na nikakili yale ambayo ameongea kama kipindi cha nyuma, alikuwa na homa ya kuanguka. Na ni kweli kile kitu ambacho kilichokuwa kimedondosha na hapa baada ya kuwa amekaa chini ya siku 3 ajala. Na ni kweli yule ni mjomba wake, ni jasiri na ni jeuri na ni tepeli kabisa. Ni tapeli kabisa.
Inawezekana mjomba akawa anakuangalia muda huu hapa, mpe neno moja tu mjomba.
Ni kweli. Na jinsi haana.
Naomba umpe neno moja tu mjomba.
Huyu mjomba na kweli, yani lolote ambalo litakuwa limemkuta huko, yani nilimkute, halafu ingekuwa kama kuna ujasiri wa kuwa tungempata yule mjomba, yani angechukuliwa hatua kali na jinsi alivyokuwa ameteketeza huyu kijana.
Hizi ni ngendembwe za huku kwetu. Wakati nakuja pia mimi nilikuta kuna mchango ambao unaendelea hapa, zinachangwa pesa 2, 3, na huyu ndo ambaye alikuwa anachangisha. Kitu gani ambacho ukasema hapana, mimi kwa hali ninayomuona huyu, ngoja ya kwanza nijaribu kumchangisha 100, 200, 300. Ni za nauli ama ni za chakula zile?
Hizo hapo tulikuwa tunamchangishia za nauli
Aweze kurudi Kisiju Pwani.
aweze kurudi nyumbani.
Ujasiri wa kusema acha tumchangishe umeutoa wapi? Kwanza ulimwamini vipi? Kwa sababu mjini hapa wasanii ni wengi.
Kwa sababu tulivyokaa kule alipita dogo mmoja hapa, huyu hapa huyu. Alipofika hapa akaja akatuambia kama hapo nyuma kuna mtu kaanguka. Tulivyokuja tulivyomwangalia hapa tukamkuta mtu kweli, tukamshikashika tukaona huyu bado mzima yani. Tukamsogeza huku. Sasa katika kumuuliza uliza yani ndo akatuambia kwa mbali kusema mimi nina njaa siku 3 sijala. Kina mama hapa wakaanza kuleta chai, wakampa chai hapa kweli akawa anakunywa, amekunywa, amekunywa. Alipomaliza ndipo alipoanza kutupa hiyo story yani.
Kipi sasa ambacho kinafuata? Ikiwa wewe ni mratibu katika hili.
Kinachofuata sisi ilikuwepo tunabidi tumsaidie tu, maybe kumpeleka polisi hapo akapate msaada, au sisi wenyewe hapa tumchangishie. Ndo tukaanza kuchanga changa hapa tukapata hela kidogo tukamkabidhi yani.
Na mpaka sasa zimepatikana kiasi gani?
Imepatikana shilingi 6,000 sikosei.
Na ili uweze kufika Kisiju Pwani kutoka hapa Mbagala tulipo inahitajika kiasi gani?
13,000.
13,000. Kwa hiyo 13,000 kwenye 6,000 bado kiasi gani hapo?
Hapo itakuwa bado kama shilingi 9,000 7,000.
Bado 7,000. Lakini tunaamini kwamba zitapatikana, si ndio?
Ndio.
Narudi kwako sasa tuweze kuikamilisha. Wanaokuangalia hapa ni wengi, sawa? Inawezekana wapo kule nyumbani Kisiju, lakini hata hapa wa jiji hili la Dar es Salaam. Unataka kuambia kitu gani kwamba bwana, mimi nilichukuliwa nyumbani nikaletwa huku, lakini kilichonileta sicho ambacho kimenikuta na nimekutana na haya, kwa sasa nahitaji hiki na hiki na hiki.
Mimi kama mimi, maana niseme tu kwa maana nitapopata nafasi mimi ya kurudi nyumbani, kwanza nitashukuru kwa hapa mpaka hapa nilipofikia, na nina hakika kusema nyinyi ndugu zangu mtanisaidia nirudi tu nyumbani. Ila mi dua tu naombeni, maana sina kile cha kuwalipa.
Kilio chake kikubwa ni kuweza kuhakikisha kwamba anatoka Mbagala na anarudi kule nyumbani Kisiju. Alichukuliwa na mjomba kwa nia la kuja kupata mafunzo ya garage, lakini hali halisi ambayo amekutana nayo katika jiji hili ni tofauti. Kile kidogo alichokuja nacho katika jiji hili, mjomba kaingia nacho mitini na kila kitu chake. Ameachwa mtaani, ni mgeni, hajui wapi anakwenda, wapi anarudi. Hizi ni ngendembwe za huku kwetu kutoka Mbagala Kizuiani kwa siku ya leo.
Ngendembwe za kwetu.